Mahusiano mapya Tanasha Donna kutokea 254 nchini Kenya yameendelea kumchanganya Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya Tanasha Donna kuonekana yuko na kidume mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Bad Boy. Mwisho wa siku bana, mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, gumzo limekuwa ni kubwa sana. Watu mbalimbali wameonyeshwa kuchanganyikiwa na kile ambacho amekiandika jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Bad Boy, baada ya kuonekana kabisa caption yake ilikuwa ni kama kitu fulani hivi ambacho kimekuwa kikimdisi mtu mzima Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku pia ile caption yake ambayo ameandika basi ikawapa watu majibu ambayo walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na mtu mzima Bad Boy. Kwa mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Tanasha Donna anaamua kulipiza kisasi kwa njia yake. Inawezekana kwamba isiwe njia salama sana kwa upande wake, lakini ndio hivyo bana, wanasemaga kwamba aliyekula naye kala, si ndio? Basi Tanasha Donna pia naye ameamua kutumia nafasi yake nzuri kabisa kuhakikisha kwamba analipiza kisasi kwa kile ambacho amekifanya mtu mzima Nasib, haswa pale ambapo inaonekana kabisa siku hizi video ambazo kimuonyesha mtu mzima Diamond Platnumz yuko ametrendi sana, yuko na Zari the Boss Lady kule South Africa. Mambo ni mazuri kinoma noma, na kwa namna moja au nyingine mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, ikiwa usinanisha Zari pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz kusema kwamba hapo katika mahusiano ya kimapenzi. Mwisho wa siku mambo ni mengi sana, na kama unafuatilia vizuri kabisa hawa watu wawili sasa hivi watakuwa na maelewano mazuri kabisa kati ya Diamond pamoja na Zari, na mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma. Lakini kile ambacho inasemekana kwamba Tanasha Donna anaamua kulipiza kisasi, bana, watu wengi sana wameonyesha kusema kwamba yes, Tanasha Donna bana, hata kama ukiwa na mtu mwingine safi tu, kwa sababu jamaa alikudhalilisha sana katika mwaka huu hapa, mwaka 2021, nazungumzia katika tarehe 30, na ilikuwa ni Uhuru Stadium. Kama ulipitwa na hizo story za kusema kwamba jamaa alimkana live kabisa Tanasha Donna kusema kwamba hana mahusiano naye ya kimapenzi. Mwisho wa siku pia hata ujio wake, na kama unakumbuka vizuri kabisa Tanasha Donna alionyesha maelezo na kusema kwamba alipofika nchini Tanzania aliifikia katika hoteli, wala kupata heshima ile ambayo alikuwa amepata Zari the Boss Lady. Baada ya Zari kufika Novemba mwaka jana, alifikia nyumbani kabisa kwa Diamond Platnumz, lakini pia familia nzima ilionyeshwa kufurahiwa ama kufurahisha kile ambacho kilikuwa kimetokea. Watu wengi sana wameonyesha kwamba walikuwa mnafurahia, nazungumzia kwamba Mama Dangote pamoja na familia yake nzima walikuwa wanafurahia kile ambacho kilikuwa kinatokea, hususan pale ambapo Zari alitua nchini Tanzania Novemba mwaka jana. Mambo yalikuwa ni mengi sana mpaka Zari akapewa nafasi ya kupika. Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini mwisho wa siku pia Tanasha Donna ujio wake ukawa ni tofauti sana. Unajua kabisa cha kwanza kabisa kulikuwa kupo kimya kabisa, yani kama hakufika mtu. Na mwisho wa siku pia Tanasha Donna pale ambapo alisema kwamba alifikia hotelini, hapo ndipo ambapo mbanga nyingi sana zilianza kusema kwamba yes, basi familia basi kwa namna moja ama nyingine ilikuwa imemkosea sana Tanasha Donna, haswa pale ambapo hawakumpa heshima yake akiwa ni kama mama mlezi ama mama mtoto wa Naseeb Junior. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa sasa hivi Tanasha Donna ameamua kufungua ukurasa mpya kabisa wa mahusiano ya kimapenzi baada ya kuwa na jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Bad Boy. Na mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii na watu wengi sana wameonyeshwa kuguswa na hii kapo. Sijui kuna nini yani. Mambo ni mengi sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake, wengine wametoa hongera, lakini wengine wakaonyeshwa kama kuumizwa na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu wanaona kama Bad Boy pamoja na Tanasha Donna waendani na nini na nini. Na watu wengi sana kutokea kule Kenya 254 wanaonyesha kabisa walikuwa wanafurahishwa sana kati ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Lakini pia nikukumbushe kwamba miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kinoma noma kule Kenya katika upande wa gospel, namzungumzia Bahati, aliwahi kuzungumza na kusema kwamba anategemea kwamba katika ujio ule pale ambao aliwahi kuja Tanasha Donna nchini Tanzania, nazungumzia kwamba mwezi wa kwanza alitegemea labda mtu mzima Nasib atafanya ndoa na Tanasha Donna, lakini mwisho wa siku kile ambacho alikuwa anakifikiria kikawa tofauti, kwa sababu Tanasha Donna akarudi hivyo hivyo nchini Kenya na mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma. Bana, unaisikiliza pia na kuitazama kupitia KIM Media. Hakikisha kama umesubscribe kupitia KIM Media, lakini pia hakikisha kama una like na kucomment kila siku, kwa sababu hii ndio simu yako pekee kabisa ambayo inakumilikisha burudani nzuri kabisa ya mastori yote makali ambayo yanakuwa yanatokea kupitia 255 TZ, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, kama hivi ambavyo tumekusogezea sasa hivi mchongo kuhusiana na Tanasha Donna kutokea 254, nazungumzia 254 nchini Kenya, si ndio? Mambo ni mengi sana ya kufanya, lakini utakuwa umetisha kila wanoma kama pale ambapo utakuwa ume subscribe kupitia KIM Media, lakini pia kama utakuwa pale umegusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatoa mjini YouTube. Nazungumzia kwamba taarifa fupi ya kukutaarifu kusema kwamba mzigo mpya kabisa umetoa mjini YouTube, basi hicho ndicho ambacho kilichokuwa bora na chenye wewe unafanya kila siku ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na comment, umetisha kidogo manoma.
Lakini pia asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una share kile ambacho tunakitazama. Nazungumzia kwamba mfululizo wa video zetu zote ambazo zinakuwa zinapostiwa mjini YouTube, basi wewe unakuwa unapata nafasi nzuri kabisa ya kushare. Na kama una share kila siku bana, asante za kizazi kabisa. Na kilicho wewe ambacho umefanya, basi umefanya chenye kilichokuwa sahihi na bora kinomanoma, kwa sababu tulishakumilikisha, si ndio? Kwa hiyo unafanya mwendelezo mzuri kabisa kushow love kupitia Kim Media. Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee. Mimi naitwa Ottoman Rogers. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa. Yeah.